Ujambo mtazamaji na karibu mara nyingine tena katika runinga ya Hope Channel Kenya, Mwanga kwa Jamii. Kipindi hewani kwa sasa ni H Express, na ilivyo kawaida siku zote siko peke yangu katika kipindi hichi. Niko pamoja na mwalimu wetu wa siku nyingi, mshauri ambaye anatupa wosia mzuri ambao unatujenga na kuhakikisha kwamba Kristo anajengeka katika nyumba zetu. Ambaye anatupa ushauri huyu si mwingine ila mmemjua sana, mwalimu wetu mshauri wa siku nyingi, Mwalimu David Omandi. Msalimie mtazamaji.
Watazamaji, Bwana asifiwe.
Amina. Na nikujuze tu mtazamaji kwamba Mzee Omandi ni mshauri ambaye amekubuu katika hii tajriba. Kwa hivyo iwapo una swali lolote ama jambo lolote la kifamilia ambalo linakuzonga, Mzee Omandi ni mmojawapo wa watu ambao wamesomea hii taaluma na yuko imara zaidi kukupatia ushauri katika swala lolote lile, iwapo linahusu mke wako, linahusu watoto, linahusu familia kwa jumla na mambo mengi mengi ambayo yanafungamana na umoja wa unyumba. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, tuko na mtu ambaye anafahamu masuala haya kwa undani zaidi. Mwalimu Omandi, katika wiki mbili ambazo zimepita tumekuwa tukiongelea swala zima la hasira.
Yeah.
Na tukagundua mambo makubwa na tukagundua kwamba hasira ni hasara.
Hasira ni hasara.
Ndio, lakini pia kuna jinsi ambavyo unaweza tumia hii hasira
Ikusaidie kuendelea zaidi.
ili ikusaidie kuendelea zaidi.
Yeah.
Na pengine tu kabla tuingie katika somo letu la leo, ningetaka tu nikurudishe kidogo katika somo hilo la hasira ambalo tumekuwa nalo kwa siku nyingi, na mambo ambayo umekuwa ukieleza hapa. Tumeshuhudia tu ni kama wiki mbili hivi zimepita sasa, kuna kijana mmoja amechukua shoka akamuua msichana ambaye wengi wanasema kwamba ni mpenziwe, kwa sababu hatuna udhibitisho, lakini wanasema kwamba ni mpenziwe. Je, ukifungamanisha hilo swala ama kisa hicho na somo zima la hasira ambalo tumekuwa nalo kwa wiki mbili ambazo zimepita, je, kuna jambo ambalo linajieleza zaidi?
Nafikiri jinsi ambavyo tulizungumzia suala hili katika vipindi ambavyo vimepita, kwa hakika nakumbuka mahali ambao uliniuliza hasira yaweza kuua.
Ndio.
Nikakwambia iko na uwezo mara mbili. Inaweza kuua mwenye kuibeba.
Ndio.
Na inaweza kuua yule ambaye imelenga.
Ndio.
Yale ambayo yaliyofanyika katika University ya Moi kule Eldoret ni ndio dirisho kamili ya hasira ambayo imefichwa ndani ya moyo wa mtu. Wakati mwingi watu wengi wanaona yule kijana kuwa ni mtu mbaya sana, hata hawaelewi ni nini kilimfanya atoke Kiambu, sijui ni Murang'a, atasafiri mpaka Eldoret akiwa na makusudi ya kwenda kuua.
Ndio, safiri
Now, katika psychology tunasema mtu ambaye amekuwa na hasira imepita kiasi anaingia katika depression.
Ndio.
Na depression hii ikifanya akili iruke, yule mtu amefika mwisho wa maisha.
Ndio.
Amefikiria kuhusu tatizo ambalo alikuwa nalo na yule mpenzi wake mpaka akasema ya kwamba sistahili kuishi, kwa sababu anapoangalia value yake katika dunia hii anapata iko X.
Ndio.
Pengine walikuwa njiani ku divorce hichi, hata we don't know. Hatujui walikuwa wameoana, lakini kuna jambo ambalo liko katikati ya yule mwanamke ambaye aliyeuawa na yule mwanaume ambaye aliyemuua ambao hawakuwa na uwezo kulisuluhisha. Hii ikaleta hasira na huzuni, hasira na huzuni.
Ndio.
Unapoona mtu amepanga kwenda kuua, hata yeye mwenyewe alikuwa tayari kufa.
Kwa sababu ukisema kwamba alikuwa tayari kufa, ni kama inaingiana vizuri, kwa sababu hata ukiangalia jinsi ambavyo alitekeleza jambo hili mchana peupe mbele ya watu, kisha unachukua shoka, ni kama umeenda kuwinda nguruwe mwitu.
Mauaji mchana mbele ya watu, hivi. Unajua, wakati akili ya mtu imeharibika, ikiharibika hivi ni kusema ameingia katika kipindi ya huzuni ambayo ni depression.
Ndio. Ndio.
Akili hii haifanyi kazi sawa. Ndio sababu unaona mmoja ikiruka anakuwa wazimu, anatoa nguo, anatembea uchi barabarani akiokota makaratasi.
Ndio.
Ni mtu alikuwa anaheshimika. Wewe ukimkuta kwamba ni mtu ambao unayemjua anatembea uchi, it hurts you.
Ndio.
Na society wakishaona mtu ameanza kuokota wanasema huyu amekuwa nini? Wazimu. Si hivyo ndio tunasema?
Kweli.
Tunasema mkamate apelekwe kwa hospitali ya Mathari.
Aende kukutana na psychiatrist wazuie waanze kurudisha uwasimu chini kutumia madawa na kufanya counseling. Hivi ni kusema ikiwa huyu mtu ametembea uchi, akili yake inafanya kazi sawa? Ni mgonjwa. Hata huyu kijana mimi nasema ni mgonjwa.
Kwa sababu hata ukiangalia kutoka kwa ripoti za maafisa wa polisi wanasema kwamba kabla apelekwe kotini ama apelekwe mbele ya sheria, bado atapelekwa hospitali wadadisi wapime kama kama anaweza kusimama ama akili iko imara.
Waende kupima kama anaweza kusimama, Sasa in psychology tunasema akili hiyo ikiwa ilikuwa imefika level ya depression, hakuwa yeye, alikuwa amebebwa na akili ambayo haifanyi kazi.
Ndio.
Imagine kawaida ya mtu kama vile huko Tabunaja upewe shoka ama kisu uambiwe uende kule ICC ama tuseme town hapo
Ndio. Ndio.
Kencom uwe mtu mchana, nakwambia your conscience haitakubali kwa sababu unajua repercussion.
Ndio. Kwa sababu hata watu wakikuona umeshika panga wanasema Masai peke yake ndo anaruhusiwa kutembea na ni tamaduni, ndio.
Ndiye anaruhusiwa kutembea kwa sababu wao hiyo ni mila yao, ni tamaduni yao. Lakini sasa upewe uende kutekeleza openly, wewe ukiwa na katika your senses hautafanya, meaning that man had lost his senses.
Ndio.
Alikuwa anaongozwa na hasira, alikuwa anaongozwa na hisia. Kuna watu ambao akili haifanyi kazi, instead emotions ndio zinamfanya nini, zinamsukuma.
Zinamcontrol.
Imagine hata akiwa kwa gari kutoka Nairobi mpaka Eldoret, mawazo yake yalikuwa wapi?
Hata angejiuliza
Bado huyu nitammaliza, nitaenda. Akapanga, akanunua kisu, akanunua shoka, akasharpen, akaja mchana openly. Now can you see what anger can do?
Ndio.
Ndio tulikuwa tulifundisha masomo haya, hata tukasoma mafungu mengi ya Biblia kwamba mtu ambaye anayeruhusu hasira imuongoze katika roho yake ni mpumbavu.
Ndio.
Tulisoma ni sio sisi tuliwatukana, ni maandiko.
Ala hasha, ni maandiko Tulinukuu.
So watazamaji wetu wanapotusikiza tukiongea hii, kama wewe umezoea kuwa na hasira, ujue hii hasira na ikiwa imeishi kwako muda mrefu italeta matokeo mbaya.
Inaweza kudhuru wewe ama mtu mwingine wa karibu.
Ndio wewe ama mtu mwingine. Ndio sababu Mungu aliambia Cain ya kwamba tazama, kuna dhambi iko mlangoni na kuotea, unastahili uishinde.
Ndio.
Tunarudia hii hasira inayofua, kuna matokeo ama kuna dhambi ambayo iko mbele, hii hasira itafanya.
Ndio.
So watazamaji wetu, yeyote ambaye amezoea kuwa na hasira ajue ya kwamba kuna vitu ambao haja solve katika maisha yake, ajaribu kusuluhisha yeye, akishindwa tuone.
Asante.
Maana counselors wamefundishwa jinsi ya kuondoa mtu ambaye ako na hasira irudi wapi, irudi chini, ajifahamu, amanage hiyo hasira isije ikaleta matokeo mbaya.
Amina.
Yeah.
Asante sana mzee. Kuna jambo ambalo wakati ulikuwa unajaribu kuchangia swala hili zima la vijana hawa ambao walifanya jambo ambalo linahuzunisha, umeshinda ukisema kwamba hasira inaenda inakuwa huzuni, hasira inaenda kuwa inakuwa huzuni, ama inafika kiwango inaitwa depression sasa.
Yeah. Yeah.
Sasa hii depression hasa ama hii huzuni hasa unamaanisha nini? Ndiposa tuingie sasa katika swala zima, kwa sababu tumeona kwamba ni kama kuna mfululizo.
Inashikana kwa sababu tunapozungumzia anga, anga ni moja ya vitu ambavyo vina affect emotions za mtu, hisia za mtu.
Ndio.
Uoga, hasira, uoga, hasira vinashikana.
Ndio.
Na wakati mwingi mtu ambaye ako na stress, stress ndio ina lead to depression. Stress huja kwa sababu ya mwili kujaribu kupigana na jambo ambalo limetukia. Ni jambo limefanyika, alafu your body reaction ndio inaitwa nini? Stress.
Stress.
Stress ni nzuri maana inatupropel kufanya mambo. Lakini stress ambayo haiko managed inaanza kupanda, inaanza kuongezea matatizo katika akili ya mtu.
Ndio.
Mwisho
Ndio.
inaingia katika kipindi cha mwisho ambao kinaitwa depression. Depression kwa Kiswahili tafsiri ambao wamepeana ni huzuni.
Rahisi tu Ni huzuni, ndio.
Unajua huzuni katika lugha yetu inaonekana ni kitu ya kawaida.
Unaweza huzuni, si tunahuzunika kila wakati.
Tunahuzunika kila wakati, lakini sio huzuni ya hii kitu jambo kidogo.
Ndio.
Kuna huzuni ile ambayo inaleta mawazo yanaharibika kabisa kiasi ya kwamba mtu ana lose senses.
Mtu anafika mahali anasema mimi sistahili kuishi.
Ndio.
Yaani anajidharau mpaka amesema mimi niko equal to zero. Now hayo madharau, hiyo uchungu ambayo iko ndani ya mtu, ndio hiyo tunaita depression.
Ndio.
Iko na madhara yake. Na ni vizuri watu waanze kujua ya kwamba katika matatizo ya kila siku ni wakati gani ambao pengine huenda hata mimi akili yangu imeanza kuingia kwa depression hiyo.
Kabla ueleze kwamba ni wakati gani sasa utajua kwamba uko ndani ya depression ama uko na huzuni. Je, pengine tungejua tu basi kuna sababu hasa ama zile wanaita kwa kizungu are there common causes, mambo ambayo yanapelekea mtu kufika katika kiwango hicho cha kuwa na huzuni ama kukuwa depressed.
Oh, sababu. Sababu siko.
Ndio.
Sababu nyingi ambazo zinaleta huzuni ni wakati umempoteza unayempenda. Either through divorce ama through death.
Ndio.
Wakati unapopoteza kazi, wakati unapopoteza kitu. Wakati mwingi hii point ya kupoteza, hata kuachana, boyfriend, girlfriend,
Kama hii ambayo tumetoka tu kuongelea.
Inaleta akili ya mtu inakuwa na huzuni mwingi kiasi ya kwamba anaweza kufanya tendo. So cause ya why they did the action ni kwamba kulikuwa na issue either ya one kupoteza mwingine.
Ndio.
Ya, kuna issue hata wakija kudadisi, wakienda kufanya research watakuja kugundua kwamba kuna cause, kuna kitu ambayo ilifanya yule mwanaume akalose value ya maisha yake, akajidharau.
Watapata kwamba kuna swala
Ndio sasa akijidharau anasema no, if it means this lady is leaving me, it is either nimuue ama nifanye nini?
Ama nijiue mwenyewe.
Nijiue. So that is one of the cause. The second one ni unresolved issue. Kuna jambo ambao limekwama katika maisha yenu ya family ambao hamjawahi kulifanya nini?
Kulitatua.
Kulitatua. Hii inaweza kupandisha stress, mwisho ilete nini?
Depression.
Depression. Kwa mfano, tuseme ni insecurity ama conflict.
Insecurity.
Now wakati nchi iko na conflict,
Nchi ni kama kuna
sasa tuseme kuna mavurugano Kuna insecurity in every part of the country sana.
kuna mavurugano katika taifa. Hiyo inaathiri kila mtu pia.
Kwa mfano kama wakati wa Kenya tulikuwa kwa kipindi ya 2007 2008, there was a lot of insecurity, there was a conflict ambayo ilikuja kuwa solved. Unaona vile tulienda, so many people suffered from
Ndio. Na mwalimu, Unapoelezea, unajua umetaja Kenya nikakumbuka juzi, ni wiki jana majarida hapa yaliandika na ilikuwa mojawapo ya ujumbe ambao ulikuwa katika gazeti front page.
excessive.
Wameandika kwamba Kenya ni taifa ambalo liko nambari 1 barani Afrika kwa watu ambao wako depressed zaidi.
Unajua sababu ni kwamba conflicts hizi zinapofanyika zinaathiri watu wengi sana, na mechanism ya kuwafikia ili wafanyiwe proper counseling ili watoke katika ile level ya kuwa depressed hasiko. Kama siko, they are expensive kwa ordinary people kufikia. Now kuna maridhiano ambayo yanastahili kutengenezwa ili wale ambao waliokosea wakuje open waseme we are sorry we did this mistake.
Ndio.
Wale ambao waliokosewa waseme tumewasamehe. Angalia kile ambao kinafanyika katika nchi ya Rwanda.
Ndio.
Kuna miaka karibu wanaadhimisha ile miaka 25 ya mauaji ambao watu waliuana kiholela kwa sababu ya depression.
Juzi walikuwa wanaadhimisha miaka 25. Ndio.
Now whatever Rwanda is doing, ukienda pale, maana ukumbusho huo unarudisha watu kwa misingi ya kile ambao kiliyofanyika. It is a lesson to the young people who are growing, wajue ya kwamba in actual sense kuuana ni mbaya. This is the damage ambayo inaweza kutokana na hasira ambayo imepeleka akili ya watu ikawa into depression, wakaona ni vizuri waangamize the other tribe ili wasionekane. Mambo haya unresolved issues huleta watu wanakuwa na depression ama na huzuni, ama kukiwa na insecurity
Ndio, katika taifa.
Ama conflict inaweza kuwa cause ya depression. Nyingine ambayo tunaweza kuzungumzia ni major trauma.
Kuna
Unamaanisha nini ukisema major trauma? Kwa sababu inakaa ni neno kubwa sana.
Neno kubwa na nataka kutafuta jina la Kiswahili ama nielezee kitendo kile ambacho kilifanyika nje ya geti ya Moi University.
Ndio.
Wale wanafunzi ambao walikuwa na huyu mwanafunzi ambaye aliyeuawa waliona vile huyu mtu anamdunga kisu na vile anamkata kichwa, wakaona vile kichwa ya mwenzao iko chini.
Ndio.
Do you think akili yao iko sawa saa hii? Kuna mambo mengine ambayo hufanyika ambayo yanaleta mshtuko katika mawazo ya mtu. Kuna mambo ambayo hufanyika ghafla.
Ndio.
Tuseme mtu amekufa na accident na akawa amekufa vibaya sana, wale ambao walikuwa hapo wakaona. Watu wengi ambao suffer from trauma ni wanajeshi,
Madaktari,
watu wa journalist, maaskari, madaktari.
Kweli.
They are exposed to so many things ambao raia wa kawaida hawajui.
Hawapati fursa ya kuona.
Now tuseme mpiga picha wa magazeti anapoenda to the scene of accident, ni nini anaona?
Ndio. Ndio.
Now hiyo vitu ambao ameona vinaweza kumtraumatize.
Na kupata vizuri, kwa sababu ukisema kuhusiana na waandishi wa habari, kwa sababu ndio taaluma hiyo. Na kuna kisa fulani hata kiliandikwa katika majarida. Kuna wakati fulani kuna bwana mmoja alikuwa mpiga picha, alikuwa anapiga picha katika jimbo la Darfur pale Sudan, wakati ambapo kulikuwa na njaa kubwa. Na alipokuwa akipiga picha akaona kwamba kulikuwa na mtoto mmoja mdogo amekosa chakula mpaka
ambaye amekosa chakula kiasi ya kwamba mpaka anangojea kufa.
anangoja kufa. Na hapo kando kulikuwa na wale wanaitwa kwa Kiingereza vultures. Walikuwa wako tayari wangojea afe, Sasa yeye alikuwa na hisia mbili, nipige picha nipeleke katika jarida nitengeze senti, ama nimwache huyu mtoto nimuokoe.
Wangojea akufe waanze kazi.
Lakini yeye akapiga picha kwanza, na baadaye alivyokuja baadaye, akienda katika ofisi yake akilala sasa mali akiangalia zile picha, hisia zikaanza kumsumbua. Nadhani ndio hapo sasa depression, trauma hiyo sasa ambayo unaongelea.
Trauma ikaingia. Akasema, my God, what did I do?
Ndio. Yes. Na
Hata kuna watu waliuliza swali, ulipopiga hii picha ulifanya nini?
Ndio.
Iliishiaje?
Na kisa hicho tunaambiwa kwamba hata aliamua kurudi, lakini aliporudi tayari alikuwa amechelewa. Kwa hivyo nadhani nakupata vizuri unaposema kwamba swala hilo zima la major trauma, kwamba utaona ndio huenda wewe usiwe umeathiriwa ama mtu wa karibu, lakini wewe utaona, lakini ile picha itatoka. Hata kuna huyu mpiga picha nadhani wa alikuwa anafanya kazi na jarida moja hapa nchini, alikuwa anapiga picha za wakati wa ghasia za uchaguzi, na anasema kwamba mpaka leo bado
Zile picha hazijatoka kwa akili yake.
hazijatoka katika mawazo yake.
Sasa hapo ndio tunazungumzia ya kwamba hii inaweza kuwa ndio chanzo ya mtu kuwa na depression asipofanyiwa counseling proper.
Ndio.
Unapoona vitu ambavyo vinachanganya akili yako, unahitaji mshauri, unahitaji professionals ambao wamefundishwa mambo haya ili wajaribu kurudisha your senses to normalcy. Otherwise utaishi na hiyo maisha, every time ukisikia kwa unaruka.
Unaruka.
Askari ambaye ametoka vita akishakuja nyumbani asipofanyiwa proper counseling, kuna wakati ambao hata debe, hata mlango peke yake, hata mlango ikigongwa pa, unaona amesimama.
Ndio. Hata akisikia baruti, hata mlango.
Mama wengine wanaanza kushout, wanasema wamekuja, wamekuja. Trauma.
Bado zile kelele za vita bado ziko akilini.
Kelele na vita na vile mambo ambayo aliona inasumbua akili yake, hiyo ndio inaitwa trauma. Now, kosi nyingine ambayo tunaweza kuizungumzia hapa ni magonjwa ambayo yanaweza kuua.
Ndio.
Mtu akiwa na ugonjwa ambaye anajua huu ugonjwa utakuua, ni nini kinakuwa kwa mawazo yake?
Tayari anajua nimemaliza safari.
Kuingia depression is very easy. Maana ugonjwa upo, mzigo wa ugonjwa upo, pesa zimekosekana sipo, lakini shida ni huyo mtu mwenyewe anaanza kuwa mgonjwa wa ugonjwa wa mawazo kuliko ugonjwa wa mwili. Magonjwa is another cause ya depression.
Asante.
Niongezee nyingine, tofauti za kutoelewana nyumbani.
Oh, katika familia.
Magombano katika familia, kutoelewana Kati ya wazazi na watoto wao, kati ya mume na mke is another cause ya depression. Mtu anashindwa kusuluhisha jambo kwa muda mrefu, amejaribu, ameenda kwa relatives, ameenda kwa chief, ameenda kwa nani, hiyo issue haijatatuliwa, bado iko, inakuwa mzigo kwa huyo mtu, anakuwa anaingia katika depression. Na ya mwisho ambayo nataka kuzungumzia hapa ni thyroid glands.
Unamaanisha nini ukisema? Unajua ni kama umeanza kuingia kwa darasa la biolojia.
Asante.
Unaongea kuhusu thyroid gland.
Mawazo yetu yanakuwa controlled by mambo ambayo tuseme kuna hormones ambao hutoka katika thyroids ambao zina control our mind.
Hii thyroid ni nini mzee? Unajua hapo
Kuna glands ambao ziko hapa ambao
hapa katikati ya shingo.
Yeah.
Ndio hizo zinaitwa thyroid.
Thyroid glands. Tuseme kuna glands ambao zinatoa hormones ambao zina control our mind. Wakati mwingine zikipungua, utaona mtu anachanganyikiwa kimawazo, nayo hii inaweza kucause depression.
Mwalimu, naja ukifutwa kazi ama
No, kufutwa kazi loss of loved ones or loss of job.
hiyo haina
Hiyo ni cause. Ukipoteza kitu ambayo ulikuwa umeenzi, Hiyo ni chanzo nilikuwa nimezungumzia hiyo.
Tegemezi.
Now katika area hii ambayo tunazungumzia kuna vitu vingi ambao hatujataja. Anything ambayo kinaathiri mawazo yako is the cause of your depression.
Depression.
Do you know non performance in class
Kwa hivyo
kwa wanafunzi inaweza kuwa cause ya depression?
Kwa hivyo jamaa akiwa kila siku anapata Daudi msalaba, Daudi ondoa, inaleta
Inaleta issues kwa mawazo. Kuna mtoto ambaye anataka kusoma, anataka afanye vyema, every time akienda kufanya mtihani anafanya nini? Ameanguka. Nani performance inaweza kuleta. Now causes ni mingi. Ni gani ile ambayo inaleta mawazo yako yanaharibika? Hata wewe unaweza kutafuta, maana hatuwezi kuzitaja
zote.
Yeah.
Bora jambo kubwa ambalo umesema hapo ni kwamba bora iwe inaathiri Mawazo yako.
Inaathiri mawazo yako. Ukiona unaanza kurudia wazo la jambo ambalo linakusumbua muda mrefu, unaliwaza mchana, unaliwaza kila saa, unaliwaza ikifika usiku, unaliwaza mpaka usingizi wako umeanza kupotea.
Unakatika.
Nafikiri tutazungumzia hayo tunapoendelea symptoms ya depression ni zipi, ili watu wetu waanze kufahamu ya kwamba hiki ambao kinazungumziwa kwa TV hata mimi kinaniathiri, ili watu waamuke watafute counselors wasaidiwe mapema kabla ya ugonjwa kamili haujafanya nini, haujafika.
Hata mimi kinaniathiri. Asante sana. Na pengine kuna jambo ambalo umelisema hapo ambalo ndio linatuvusha katika kipengee cha pili. Umeongea kwamba kuna hizo common symptoms ama yale mambo ambayo yanaonekana kwamba mtu akiwa na hili basi jua kwamba ni kama umefungulia milango depression. Ni kama umemwalika ndani ya moyo sasa. Je, ni hisia gani hizi ambazo?
Now, number one ambao ni ile watu wetu wanastahili kuanza kushika ni wakati mtu umeanza kujidharau. Feeling unworthiness. Yani you are not worthy. Mimi nafaa nini? Hata niishi ama nisiishi yote ni sawa. Ukiona mtu ameanza kusema yeye ni bure, anajidharau. Wakati mwingine hatujawahi kujichunguza, ndugu Tapnacha. Wakati mwingine hata wengine hatujui vile tunaonekana. Lakini wakati ambao matatizo yatakufanya uanze kujimulika wewe. Nimefika stage fulani, wengine wenzangu wamefanya hili, mimi sijafanya hii, niliangukia, mvua ilianza kulinyeshea lini, niliangukia wapi, alafu kwa nini mimi niko hivi, kwa nini sikufaulu, kwa nini sikufanya nini? Unaanza kugeuka kujitazama, unakuja kugundua ya kwamba hauna value. Bei yako imeshuka to zero. Hii ni chanzo ya kwanza ya kukuonyesha ya kwamba wewe umeanza kuwa na hiyo depression. Sadness.
Shika hapo. Shika hapo. Tuchukue tu mapumziko mafupi mtazamaji. Si kwamba tumemaliza kipindi, tunachukua tu mapumziko mafupi kisha turudi katika sehemu ya pili ili mshauri wetu Mwalimu Mzee Umandi atueleze kwa kina Sehemu ya pili ama jambo ambalo pia litakuashiria zaidi kwamba umefika katika kiwango hicho cha kuwa depressed. Ameongea kuhusu sadness. Kwa hivyo usikae mbali, tutarudi tu baada ya muda mfupi ili tukueleze zaidi alikuwa anamaanisha nini na jambo hilo. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Hujambo mtazamaji na karibu tena katika runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Kipindi hewani ni H Express na tuko hapa pamoja na mshauri wetu wa siku nyingi, mwalimu wetu mzee David Omandi. Na kabla tuingie katika sehemu ya pili ya kipindi hichi ambapo tunaongelea huzuni ama depression, ningependa kukuomba mtazamaji zaidi kwamba iwapo ungependa kuwa mhusika katika kipindi hichi, tuna simu namba pale katika runinga. Tuma ujumbe mfupi pale ukiwa na swali ama jambo lolote. Pengine leo hata unaweza jiuliza wewe unapambana vipi na huzuni inapokuja katika maisha yako, wewe unakabiliana nayo vipi? Na tunapozidi kupata majibu kwa maswali hayo, tutaweza kupatia majibu yote. Pia unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii, nenda katika social media pale Facebook, tuko katika Hope Channel Kenya. Kuna swali ama mwito wa kipindi kitakuwa kimeandikwa pale. Wapo una swali lolote, basi nenda pale katika comment section na eka maswali yako, na katika muda unaofaa tutaweza kuyajibu moja kwa moja katika kipindi hichi. Mwalimu Omandi, tulikuwa tuko katika zile hisia ama common symptoms zile za kwanza kwanza, the early symptoms ambazo zinakuonyesha kwamba umeingia, umefungulia depression ikaingia ndani. Uliongea kuhusu kwamba kujidharau, kujiona kwamba ustahili, ufai, wengine ni kama wameenda mbele zaidi kukuliko.
Kujidharau,
Kisha ukaja katika swala lingine ambalo ukasema kwamba sasa kuna tena unaanza kuhisi kwamba ile feeling ya sadness ama huzuni.
Kuna huzuni. Unajua wakati mwingi katika maisha ya familia kuna mambo mengi ambayo hufanyika. Ndio mtu aje kufika mahali anajidharau, lazima huyu mtu awe ako na huzuni mwingi katika roho yake.
Ndio.
Anahusunika kwa sababu pengine yeye ndio alifanya ama pengine yeye ndiye ameshindwa kufanya. Hii ni dalili ya kwamba umeanza kujenga ama depression ambayo ni huzuni ambayo ni depression sasa imeanza kuingia katika maisha yako.
Ndio.
Ya pili ambayo nayo ni nzuri kwa kujua ni kuishiwa nguvu.
Nguvu inaisha mwilini.
Lack of energy.
Unajua wengine wanasema eti nimechoka akili, nimechoka mwili. Unamaanisha nini ukisema lack of energy? Ni akili kuchoka ama ni mwili mzima?
Asante. Utapata huyu mtu hata akili yake haifanyi kazi vizuri, mwili wake hauna nguvu ya kutaka kufanya kazi. Kama ako kazini, utampata kama ni karani wa ofisi, faili zimekuwa nyingi sana kwa meza yake.
Ndio. Zimejazana, untidy.
Hana ile energy ya kusukuma kazi iishe. Utampata yeye ako behind, hana nguvu ya kufanya kazi. Na hii ni chanzo kuu ya kuonyesha kwamba in actual sense huyo mtu ameanza kuingiwa na depression.
Saa zingine huwa na nikimaliza kupika huwa naacha, saa ingine naweza pata nimeacha vyombo vimejaa katika sink usiku mzima, nije tena asubuhi nishindwe. Hiyo bado ni depression ama hiyo haihusiani na depression?
No, Tukiingia kwa vyombo, hii itakuja kwa temperament. Kuna watu ambao wameumbwa ni they are lazy naturally. Ukipata mtu ambao ni phlegmatic, phlegmatic ni yule ambaye ana postpone kila kitu ya kwamba hiyo vyombo wache vikae hapo tutaosha kesho. Na kichwa sense si ata ni nguvu hana, lakini anaona kesho ataifanya vizuri kesho.
Ataifanya kuliko leo.
Kuna watu ambao wanapenda usafi, yeye atakula, aoshe, amalize, aweke kila kitu, ako na hiyo energy na ni tabia yake.
Kwa hivyo huyu ni temperament tu.
Lakini sasa ile ambayo tunasema lacking energy, huyu mtu awe ni shule, utapata ni mtoto ambaye hana motisha ya kusoma, ya kuelewa, ya kufanya homework, ako anxiety.
Ni kama amefunga ubongo mzima.
Haya mambo ambayo tunazungumzia yanasaidia pia wazazi kuanza kugundua kama mtoto huyu hayuko sawa, kwa sababu ukimwangalia kila kitu tukimpa hafanyi.
Ako depressed.
Alafu kama ni mwalimu shuleni atagundua kwamba huyu mtoto huenda ameanza kuingia katika shida ya depression. Maana wakati mwingi wengine hawaelewi.
Ndio.
Huyu akianza kuwa untidy, akianza kuwa hafikishi, afanye homework, afanye mambo mengine, instead ya kumsaidia kimawazo, anasaidiwa kiviboko.
Anapigwa viboko kwamba
Anapigwa viboko, kwa nini ufanyi? Wewe ni nini? Unaanza kuwa mtoto mjeuri, anapelekwa anatandikwa.
Kumbe kuna shida kubwa zaidi.
Shida kubwa. Unajua hauwezi kujua hii depression yake imetoka wapi. Zingine zinatoka kwa wazazi, zingine zinatoka kwa watoto wenzake. Mtoto ako shuleni anafanyiwa mambo mwalimu hawezi kujua, na mtoto acha sema. Unaona nguvu zake zikianza kuisha.
Nikukate kidogo hapo kwamba kuna jambo umesema kwamba huyu mtoto depression inaweza kuwa inatoka kwa mzazi.
Yeah.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba mzazi akiwa depressed, iwe ni mama ama baba, kuna venye inaathiri mpaka mtoto.
Mzazi akiwa depressed ina affect watoto wake directly. Maana hata yule mtoto mdogo wa kunyonyeshwa, mama akiwa na depression na mtoto naye kiakili anakuwa depressed.
Ndio.
Hiyo ni scientific. Tukianza kuingia ndani watu watakuja kuanza kushangaa. Nenda uangalie boma mahali ambao family iko na issues, utakuja kuona hata watoto wa hiyo family ambayo iko na issues, all of them wako affected.
Wako Vivyo.
Meaning depression ikiingia kwa one of the parents, it affect the entire family.
Family.
Yeah. Tukienda katika jambo la tatu, maana tusikwame hapo peke yake.
Ndio.
Ukiona mtu appetite yake, appetite kwa lugha ya Kiswahili, tamaa ya chakula inaisha.
Imeshuka.
Nikisema hivyo, No, iwe tamaa, tamaa, hamu, tuite Hamu ya chakula kwa lugha ya Kwa lugha ya asante, asante, asante.
Hamu, acha tuite hamu. Wacha tuite hamu ya chakula. Tamaa inakaa mbaya mzee. Acha tuite hamu.
Kwa lugha ya Kisungu wanasema decrease or increase of appetite. Hamu ya chakula, wakati mtu ako na huzuni, wengine hula chakula kingi na wengine inapotea kabisa.
Inapotea kabisa. Sasa hali kabisa.
Yaani mnamwambia tafadhali tule chakula, sema hata sisikii kufanya nini?
Chakula inakuwa adui. Sisikii hata njaa.
Sisikii hata njaa, sisikii kula. Na ina kichwa sense ya kuli, breakfast ya kuli. Akionja kidogo amewacha. Sasa hii ni sign kubwa ya kwamba huyo mtu ameingia katika depression. Mnapompatia mko naye saa yote hizi vitu ambavyo tunasema mnaviona, alafu hali chakula, hii ni ishara kubwa ya kwamba depression imeanza kuingia. Na kuna wengine ambao wanaenda opposite, wanakula chakula zaidi.
Sasa hamu inapanda zaidi.
Hamu inapanda na hao watu wananona, wanakuwa wanono zaidi, na kumbe ni shida ya nini? Ya mawazo. Ni vizuri watu wetu wajue. Jambo lingine ambao nalo tuharakishe kidogo, maana masaa yetu yana uzoefu wa kupotea haraka.
Na Kuna utamu mwingi sana katika somo hili. Kwa hivyo tusisalie mahala pamoja.
Asante. Kunayo symptom ya insomnia.
Insomnia.
Insomnia ni ukosefu wa usingizi. Do you know kukosa usingizi ni ugonjwa?
Unajua mwalimu, kuna wengine wanajiita hao ni mabingwa. Unasema mimi huwa silali mapema. Mimi nalala saa 8.
Tuzungumzie jambo hili kindani ndio watu waanze kujua kwamba kumbe Mungu aliweka usingizi kupumzisha viungo vya mwili ili vianze kugenerate upya nguvu na cells za kufanya kazi.
Kwa sababu. Kwa hivyo hakuna ubingwa hapo.
Hapo hakuna ubingwa. Na nimetembea katika nchi ya Amerika.
Ndio.
Nikagundua ya kwamba watu wetu ambao wengi wako Amerika hawalali. Maana mtindo wa kufanya kazi umewazoesha kulala masaa machache.
Hata ukiangalia katika, wanasema siku zote ukitaka kulielewa taifa, rudi katika media yake. Na ukiangalia katika media ya Marekani utapata hata vile vipindi vyao vizuri vizuri viko usiku sana, ambayo inamaanisha kwamba watu wako macho saa 6, saa 7, wako macho zaidi kuliko mchana.
Asante. Kitu ambayo nilikuja kugundua ya kwamba Amerika watu hufanya kazi masaa 24. They are always working. Na tena si lazima ufanye kazi moja.
Unaweza fanya zaidi ya moja.
Ukifanya kazi moja 8 hours mahali fulani, unaenda unapata kazi nyingine tena ya 8 hours.
Masaa mengine 8.
Meaning huyu mtu atafanya kazi 16 hours out of 24, amebakisha masaa mangapi?
8.
Subtract ile ya kula chakula, ya kurelax, ya kudrive, ya kulala, utakuja kugundua mtu analala 8 1 hour ama 2 hours. Most of them. Now Kama kuna watu ambao wameathirika zaidi na ugonjwa wa depression ni zile nchi ambao watu wanafanya kazi zaidi. Wamesahau ya kwamba mwili uko na formula. Pasipo mwili wako kupumzishwa, pasipo kulala 6 to 8 hours, kuna wakati fulani mwili itaanza kudemand.
Na sasa unaambiaje sisi wa Kenya ambao tunatarajia kwamba hivi punde tuingie katika 24 hour economy?
Tuingie 24 hour economy. 24 hour economy si mbaya. Utafanya kipindi chako cha masaa 8, rudi nyumbani ufanye vitu vingine, upumzike. Hakikisha ya kwamba kila siku uko na masaa ya kulala kuanzia masaa 6 mpaka masaa 8. Sana sana watoto wadogo ambao wanakuwa, wazazi wahakikisha kwamba kuanzia saa 2 watoto wadogo wamelala.
Walikula wakalala.
Walikula wakalala, ili inapofikia asubuhi wamecover zaidi ya masaa 8, they are very healthy. Lakini ukiona watu ambao usingizi imepotea, si kupenda kwao, wanataka kulala, anafunga macho, anaweka giza kwa nyumba, Anaweka kila kitu, aweka muziki ku confuse akili ili usingizi kuja, anaitafuta kwa njia yote na ikuji usiku wote, insomnia.
Anaweka mpaka mziki.
Hiyo ni ugonjwa ambayo inaonyesha ya kwamba huyo mtu ameingia katika depression kabisa.
Na akilala sana zaidi ya masaa 8, ama hiyo yuko sawa sasa yeye ana depression?
No, mwenye kulala sana huyo ako sawa, kwa sababu unapolala mwili yako ina regenerate. Sasa insomnia ni ishara kubwa ya kwamba upotevu wa usingizi. Unapata, anaenda uone watu ambao aidha wamefiwa ama jambo fulani limefanyika, hata ukimwambia lala hawezi kulala usingizi, utamwona amejiwekelea. Lakini katika akili yake Akili iko alive.
bado yupo tu.
Macho yanaona kila kitu, akili inafikiria, usingizi inapotea kabisa mpaka asubuhi inafika. Sasa ukienda upate watu wengi ambao wako katika hii hali wanalia. Wengine wameenda hospitali, wamepewa dawa ambazo zinaitwa depressants. Na hii depressant ndio ni kama suluhisho, lakini kwetu as a counselor tunasema Ushauri tunatoa ni kwamba si vyema kuanza kutumia madawa kutafuta usingizi.
Hamta ushauri. Suluhu.
Hiyo iwe ni suluhu ya mwisho.
Mwisho kabisa.
Kama tumeshindwa kukusaidia ili utoke katika hiyo hali, ushindwe kulala, ndio madaktari wale wa kuweka dawa ndio ulale. Waanze. Unajua pia nayo ukiingia katika hizo depressants, they are addictive.
Utakuwa
Hakuna siku utawacha kunywa. Ukiwacha kunywa, Utazihitaji ndio ulale.
Kwa hivyo utazihitaji ndio ulale.
Sasa nayo umeingia kwa drugs again.
Sasa imekuwa tegemezi tena.
Yeah. Turudi katika sehemu nyingine. Mtu ambaye ameanza kuwa depressed ana lose sex drive. Katika lugha ya Kiswahili ni kama anakosa nguvu ya ngono.
Kama ni mama, hana tamaa tena.
Hana tamaa, hana nini, ako flat na ako hivyo. Hii ni ishara nyingine. Na inaizungumza kwa families kwa sababu kuna watu wanapigana. Wanapigana, mwenzangu hana haja, anakaaje? Sasa yeye ni mwanaume aina gani? Na hujui mwanaume ameingia into depression.
Ni depression inamkula.
Depression imeua parts za mwili.
Hisia zote hizo zimekatika.
Hana anything. So nayo hiyo watu wetu waifahamu. Ingine ambayo nataka kuzungumzia ni slow thinking na kukasirika, ama slow thinking and inability to concentrate. Akili yako inakosa nguvu ya kufikiria haraka. Kama ni mwanafunzi aelewi mwalimu anafundisha nini. Ako kwa darasa lakini mwalimu anafundisha ashiki.
Yeye mpita njia.
Concentration yake iko low. Kama ni ofisini unaona mtu hana morali ya kufanya kazi. Concentration yake ya kufanya kazi imeisha. Now jambo hili tunapolizungumzia hivi, hata kama wewe hauelewi, tunaweka kwa lugha ambayo ni rahisi sana ili kila mtu aanze kuelewa ya kwamba utaona.
Lugha nyororo.
Kama si kwako, utaona kwa watu wako.
Utaona kwa mwenzako.
Na unapojua ya kwamba mambo haya ambayo tunaongea yamehusika kwa mwenzako, msaidie, mtafutie mshauri. Washauri sasa Kenya wameanza kuwa wengi, hata wengine wako na maofisi hapa town, wengine wako kanisani.
Unaweza watembelea.
Ikiwa utakosa kabisa, tupigie simu ya kwamba uko na hitaji hapa, tutakusaidia kwa njia moja au nyingine.
Tutakusaidia. Amina, Amina.
Now, ingine ambayo nataka kuzungumzia ili tufike karibu na mwisho wa kuzungumzia mambo ya symptoms ni overemphasizing kuhusu bad things ambao zimeanza kufanyika.
Unaona jambo fulani limefanyika, mtu anaanza kurudia rudia. Unarudia kitu ambacho kilifanyika 2 years ago.
Bado unakumbushana.
Mpaka saa hii, Unaendelea unajua iko kwa akili yako, unaendelea kurudia hiyo, hautoki. Overemphasizing is an indicator ya kwamba umeingia kwa depression. Now, mwalimu, mambo haya ambayo tunazungumzia ni kujaribu kusaidia our church members, our viewers, ya kwamba whatever we talk here is real.
Si hekaya.
Na inafanyika katika society. Na wakati mwingine hata mimi nahuzunika, nasikia vibaya tunapozungumzia mambo alafu naona yanaendelea kufanyika katika society.
Bado Unajua ni vile unaongea ni kweli kwamba kama tumeongea kuhusu hasira, leo tunaongea kuhusu depression. Nadhani umeeleza kwa kina vizuri hata zile dalili za mapema mapema.
Mapema mapema ili watu waanze kujua.
Lakini unajua kitu ambacho tunaomba hata we mtazamaji kwamba mambo ambayo tunakwambia hapa yatilie maanani, kwa sababu tunaishi katika taifa la watu ambao tunaishi kawaida, tunachukulia, ndugu zetu wa Tanzania wanasema tunachukulia mambo poa poa tu, kwamba ni sawa tu, si alisema, si alitoa ushauri, alafu hatulifanyii kazi hilo jambo, wala turudi. Na mara nyingi mtazamaji unaweza dhani tunaongelea fulani, lakini nataka pia ujiweke katika kiatu hicho, useme kwamba hebu jaribu kuangalia mambo ambayo, vipengele ambalo tunaongelea. Je, unasikia mahali inakugusa ama inakuhusu na ungehisi kwamba ungetaka kufanya mabadiliko, wakati ni huu. Kwa sababu mwalimu, nadhani kuna dalili
zile ambao
ni ambazo ni za hatari zaidi. Na nadhani pia unaweza eleza zaidi kufika kiwango kwamba je, inaweza fika kiwango mpaka mtu akuwe depressive, awache kula, awache usingizi upotee, hiyo sex drive iishe, mpaka ifike wakati hata
Asante.
ajiue.
Hizo ambao tunazungumzia ni zile ambao ni common. Lakini kunazo zile ambao unaweza kujua kwamba sasa hii imefika level ya hatari. Ni vizuri nazo nisitambue ndio watu wajue ya kwamba hii kwa hakika hiyo ambao wamesema iko kwetu. Kwa hakika hiyo imefanyika kwangu. Nataka kusoma kwa haraka. Ya kwanza ni ile mtu anashindwa kuvaa vizuri. Kwa lugha ya Kizungu wanasema careless appearance.
Dressing, Appearance, yeah.
Yaani mtu ni mtu ambaye alikuwa wa maana sana katika society, lakini amejiwachilia.
Kule kwetu wanasema anakaa dhiambo dhiambo. Amevaa tu shagala bagala.
Atiamba tiambo.
Amevaa dhiambo dhiambo hivyo yani.
Shagala bagala.
Shagala bagala.
Now, mtu ambaye ako na severe depression ataanza kuonekana ameanza kuwa careless in appearance. Ajali. Kama ni mama utamkuta nywele zimefanya nini?
Ameacha.
Amewachilia hata siko na fumbi, siko na mchanga, siko na nini, mpaka mnamuuliza, ala, mbona haujatengeneza? Hata nimesahau, hata sina time ya kufanya hiyo. Ana pia careless. Now, ya pili,
Kama ni mzee suti apigi pasi tena.
Haujaona mtu anaweza kuvaa suti for 2 years, haijaoshwa.
Wako watu kama hao.
Wako, wanapata mtu amevaa shati haijaoshwa mpaka hata iko imekuwa na, imebadilika color.
Ilikuwa nyeupe sasa inakaa yellow.
Inakaa yellow. Na anatembea kwa watu tu ajali.
Ya, jamani, depression na mkula huyu.
Kabisa ni depression. Maana mnaanza kushangaa mbona huyu mtu ni mchafu. Ni mchafu kwa sababu katika akili yake ni mgonjwa tayari. Alafu ya pili ambayo tunastahili kuangalia ni inefficiency at work. Mtu akishindwa kufanya kazi yake, kazi ya kawaida. Kama alikuwa mkulima ameshindwa kulima. Kama alikuwa mfanyikazi kwa ofisi, inake kila siku ni kuandikiwa mabarua. You are underperforming. You are underperforming. Hii ni ishara kabisa ya kwamba huyu mtu amewezwa. Ya tatu ni mtu ambaye ako social disorganized. Katika mahusiano ya kawaida yeye hayupo, ako disorganized. Ana urafiki na watu ambao wanaweza kumjenga. Uhusiano wake na watu umefanya nini? Umevunjika.
Asante.
Ishara hizi ni kama zitatusaidia kwanza kufahamu ya kwamba mwenzetu huyu anapitia machanga, tumsaidie. Shida yetu Tumeanza kuwa wabinafsi kiasi ya kwamba tunachunga yaliyo yetu, hatuchungi yaliyo ya wenzetu.
Hatujali jirani.
Na unapomwona jirani akipitia, instead ya kuwa worried ya why am I seeing these things happening to jirani, instead unaanza kumuongea,
Unamwongelea, hata wengine wanashangilia.
unaanza kumdharau, unaanza kumdhihaki, na in most cases tunaongezea huzuni juu ya huzuni.
Na kukumbuka, nadhani kama nimekupata vizuri, mtu yoyote wakati wowote anaweza kuathiriwa na huzuni ama na depression.
Asante. Hiyo nataka hapo hapo kidogo tu. Haijalishi masomo, haijalishi utajiri, haijalishi umasikini, haijalishi utoto, haijalishi uzee.
Ndio.
Kila mtu katika society ako exposed to depression. As long as zile vitu ambavyo tulitaja zimeanza kumfanyikia.
Asante.
Yeah.
Shukrani sana mzee, Mungu akubariki kwa kazi nzuri.
Amen.
Mtazamaji, ni kama tumemaliza tu sehemu ya kwanza ya kipindi hichi kuhusiana na swala zima la depression ama huzuni. Ungana nasi wakati mwingine ambapo tutaeleza zaidi kuhusiana na dalili hizo ambazo ni za hatari zaidi, na tuingie zaidi tukueleze maandiko yanasema nini, na hata kama kuna mifano pale katika maandiko, na hata tukupe suluhisho basi mwisho kwamba je, ukikumbwa na huzuni ama depression, nini inakupasa ufanye ili uweze kutoka katika kongwa hizo. Kufikia hapo tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Mungu akubariki wewe pamoja na hali zako.